Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli as-sayd wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala amina al-bayta al-harama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Wa idha halaltum fastadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, aufu bil uqud, timizeni makubaliano yenu kwenye mikataba. Mkiahidiana jambo kwa mkataba, waumini mnatakiwa mtimize ahadi zenu. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Uhillat lakum bahimatul an'ami, mmehalalishiwa wanyama, nyama za wanyama hoa. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao mmesomewa kuwa hawafai. Wanyama halali kula nyama yake, lakini kuna mazingira fulani mmeambiwa hawa msile. Kwa hiyo wanyama hawa, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo ni chakula kwenu, mmehalalishiwa, isipokuwa hao hao watakuwa haramu kwa mazingira yale mliyosomewa. Ghaira muhilli saidi wa antum hurum, lakini msikusudie kula nyama za wanyama hao mkiwa mmehirimia hija, mkiwa kwenye zoezi safari ya hija. Kuna mambo ni marufuku kufanya japo ya halali kwenye kipindi kile mnakatazwa. Msihoji mkasema kwa nini jambo hili ni halali kwenye mazingira ya kawaida, hapa liharamishwe, kuna tatizo gani na hivi? Allah kasema, akamalizia aya, inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah siku zote huhukumu anavyotaka, huamua anavyotaka, kakupangieni hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msivunje heshima za yale ambayo Allah ameyatukuza. Matukufu ya Allah msiyavunjie heshima. Wala shahra alharama, wala msiuvunjie heshima mwezi mtukufu. Kiambiwa huu mwezi mtukufu lazima muheshimu utukufu wake. Msije mkasema ni kawaida tu mwezi mwingine na mwezi huu. Wala alhadia, wala msivunje heshima kwenye vichinjwa. Wala alqalaida, wala msivunje heshima mkafanya tofauti kwenye wanyama ambao wamewekwa stake, wamewekwa tag, wana alama kwamba mnyama huyu ni kwa ajili ya ibada ya hija. Qalaida ni alama huwekewa mnyama Akionekana tu anajulikana huyu ni hadia. Wala amina albaita alharama, wala msiwavunjie heshima wageni wa Allah waliokusudia ibada kwenye nyumba tukufu. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wamekwenda pale kutafuta fadhila za Mola wao na radhi zake. Mahala pale ni mahala pa amani kabisa, na Allah kaweka restriction, kusema alhaju ashhuru ma'lumatun, hija ni ibada inayotekelezwa kwenye miezi maalum, inajulikana miezi ya hija. Faman farada fihinna alhajja, mtu yoyote aliyenuia kuitekeleza ibada hiyo ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kakusudia hija hiyo ni hija, ni ziara ya kwenda kumtembelea Mola wake, afanye yaliyokusudiwa kufanywa. La rafatha, hata kama umeenda na mkeo, hamwezi kulala kama mke na mume kule, hamkuendea hilo, raha zenu mnaziakhirisha mpaka baadaye. Wala fusuka, wala katika kipindi kile hamtakiwi mfanye uhuni wa aina yoyote, ufasiki wa aina yoyote, maasi ya aina yoyote. Kipindi kile muwe mnakiheshimu sana. Wala jidala, wala kipindi cha ibada ya hija hamtakiwi mfungue mijadala, muonyeshane mauwezo, maujuzi, kwamba mimi ninajua zaidi, lete hoja yako, fanya hivi. Kule si pahala kwa mijadala. Sasa kwa kawaida mnafanya kwenye maeneo yenu, lakini yanakuja mazingira mnawekewa restriction, hili kwa hapa halifai. Muheshimu hivyo, msivunjie heshima vitu ambavyo Allah kaviwekea heshima. Wa idha halaltum, ndio wala amina albaita alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Wa idha halaltum, mkeshafanya tahallul, mkamaliza msimu wa hija, mkamaliza manasik, fastadu, hapo tena ruksa kuinda. Mkiwa kwenye ihram hamtakiwi kuinda mnyama, hata kama kaja mwenyewe karibu karibu mkasema tushapata kitoweo, hilo suala haliruhusiwi. Lakini wa idha halaltum, mkeshatoka kwenye ibada yenu ya hija, fastadu, mnaweza mkawinda kama kawaida. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, yasikutieni makosani. La yajrimannakum bimaana yasikusukumeni yakakupelekeni katika kufanya makosa, jarima. Shana'anu qaumin, magomvi yenu na watu fulani mliogombana nao, kasema huyu mtu mimi hatuelewani, kabila hii hawa ni wagomvi wetu, watu wa eneo hili sisi tunahasimiana nao. Sasa haya magomvi yenu na watu kwenye masala ya hija yasikupelekeeni an saddukum anil masjid alharam, kwa sababu hawa watu mwaka uliopita au mwaka fulani walikuzuieni msije kufanya ibada kwenye msikiti mtukufu. Kwa hiyo siku mlopata fursa mkaja kwenye eneo tukufu mkasema leo tunalipiza magomvi yenu na hawa watu, kwa sababu walikuzuieni kuingia kwenye msikiti mtukufu, yasikupelekeeni kufanya makosa. Antatadu, mukafanya dhulma. Hawaja kuchokozeni mara hii, walikuchokozeni huko. Sasa msikumbushe ya zamani mkayaleta leo, mkafanya dhulma, mkawadhulumu watu au mkaanzisha ugomvi. Jambo hilo Allah amelikataa. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na enyi waumini siku zote kuweni ni wenye kusaidiana, muhamasishane kwenye masala ya kutenda wema na ucha Mungu. Wataawanu, na saidianeni, ala albirri, juu ya kutenda mambo mema, kuutimiza wema, utu, wattaqwa, na saidianeni katika kuhamasishana maisha ya ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwani, kama waumini nyinyi hampaswi kusaidiana kwenye mambo ya kutenda dhambi au kuchochea uadui. Wattaqullaha, Na enyi waumini mcheni Allah, inna Allaha shadidul iqab, eleweni Allah ni mkali wa kuadhibu. Mtalifanya jambo leo kwa kuliona ni haki yenu, mkalichukulia la kawaida, kumbe mbele ya Allah ni kosa, na mkenda nalo kosa hilo hatakuwa na muhali kumwadhibu aliyekosea. Kwa hiyo muogopeni Allah, jikingeni na adhabu zake. Maneno yote yaliyopo hapa yako chini ya anwani ya imani. Wameambiwa waumini. Tafsiri ya karibu, waumini huwa wanaambiwa ni watu wa Madina, na aya hizi zilishuka baada ya hijra. Kwa hiyo waumini wamekubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanaenda kwa mujibu wa mwongozo wa kitabu na mwongozo wa Mtume. Kwa hiyo kutekeleza maagizo yaliyo kwenye Qur'ani au maagizo ya Mtume kwao ni wajibu lazima. Ma kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke. Ukishajiita muumini, haipaswi kwa muumini idha qada Allahu wa rasuluhu amra, ikiwa Allah na mtume wake wameamua jambo, wameamrisha jambo, alafu mumin an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ajifanye ana khiari kukubali agizo hilo au kulikataa. Kwa mumin hana hiari kwenye amri iliyotoka kwa Allah na amri iliyotoka kwa mtume. Kwa hiyo wameitwa watu kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Agizo la kwanza wameambiwa aufu bil uqud, tekelezeni mikataba yenu, makubaliano yenu. Nyinyi ndo mnakubaliana jambo, Allah anajua mlichokubaliana, kaamrisha tekelezeni, kuweni wa kweli. Kwa hiyo aya ya kwanza inazungumzia habari hiyo ya uqud na dhabiha, mikataba na vichinjwa. Aya ya kwanza na ya pili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu bil uqud, tekelezeni mikataba yenu. Al-uqud aslu al-aqdi. Al-uqud ni jamu, inatokana na neno aqdi, al-aqdi fi lugha, katika lugha ya Kiarabu. Na aqdi huwa tunasema ni fundo. Unachukua kamba hii na kamba hii ukaziunganisha ukapiga fundo. Kwa hiyo fundo pia linaitwa aqdi. Sasa wewe una idea na mimi nina idea, tunakubaliana jambo, ikachukuliwa ikatumika hapo pia, makubaliano ya watu yakaitwa aqdi. Hata anatoka mume anaenda kuoa inaitwa aqdi. Mnakubaliana jambo pale, mnafungamana au mnafungamanisha fikra zenu kwenye mahala pamoja. Arabtu ni kufunga, kwa unafunga mkataba. Takulu, unaweza ukasema aqadtu alhabla bilhabli, nimefunganisha, nimeunganisha kamba moja na kamba nyingine. Ndo maana hiyo ya aqdi. Thumma stuira lilmaani, halafu ikatumiwa neno hilo kufunga kwenye maana ya Qur'ani. Kwa hiyo kiistilahi inakusudiwa ni mikataba, makubaliano. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema al-aqdu al-ahdu al-muwaththaqu, aqdi ni ahadi ambayo huwa ina uzito wa kiapo. Kama mmeapishana jambo, mnaona watu wanapewa madaraka, alafu ukasikia siku fulani ataapishwa mheshimiwa fulani, kuweka mkazo wa kile ambacho wamemtwika, jukumu walilompa, makubaliano yaliyopo.
Kwa hiyo ni kama ahadi, lakini sio ahadi ya kawaida, ni ahadi yenye uzito wa kiapo. Shabhu bil aqdi alhabli, inashabihishwa, inafananishwa na lile fungo la kamba, umechukua cha huku na cha huku ukafunga pamoja. Kwa hiyo ndo al-aqdu na jamu yake ndo ikaitwa uqud. Aufu bil uqud, mnapofanya makubaliano waumini, mnatakiwa msende kinyume nayo, msitumie usanii hapo ukasema hapa si lazima nitekeleze hili, nitafanya namna gani, vipi nitengeneze matokeo tofauti. Timizeni makubaliano yenu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqud. Alkhitabu bilafdhi al-imani. Statement hii, maneno yaliyopo hapa yamekuja au yamefungamanishwa na tamko la imani. Waumini ndo wahusika, ndio addressees. Litakrimi wa ta'dhimi, kuonyesha thamani ya imani na ukubwa wake. Imani ni kitu kitukufu sana, na mwenye imani ana heshima sana kwa Mola wake. Kwa hiyo anasemeshwa kwa wasifu wake wa imani, kaheshimiwa. Kwa hiyo na yeye anategemewa atajiheshimu. Ai, maana yake ya maashara almu'minin, enyi mlioamini, aufu biluqudi, nyinyi mkiahidiana jambo, mkikubaliana jambo, mkatiliana saini mikataba, waumini mnatakiwa mtekeleze kama mlivyokubaliana. Wa huwa lafdhu yashmalu kulla aqdin wa ahdin, tamko hilo uqud linajumuisha ahadi zote na mikataba yote, hata kama baina ya nchi na nchi, kampuni na kampuni, mtu na mtu, familia na familia, mikataba ya biashara, mnatakiwa muwe wa kweli. Yashmalu kulla aqdin wa ahdin, inajumuisha mkataba wowote, makubaliano yoyote na ahadi yoyote mnayoahidiana, baina al-insani wa rabbihi, iwe ahadi hiyo ni baina ya binadamu na Mola wake. Unaweza ukafikwa na jambo ukasimama ukaswali ukaahidi ukasema naweka nadhiri, nafanya hivi, ukamwahidi Allah, mimi nitafanya jambo fulani kwenye mazingira fulani. Hiyo ni ahadi baina al-insani wa rabbihi. Wa baina al-insani wal-insani, pia ahadi hiyo ina uzito ule ule inapowekwa baina ya binadamu na binadamu mwenzie. Ukiahidiana na Mola wako uwe mkweli, yeye huwa anasubiri utekeleze ahadi yako, na ukiahidiana na binadamu mwenzako uwe mkweli vile vile, timiza ahadi. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni Abdullah ibn Abbas amesema, sahaba huyu, al-uqud, hii uqud, al-uhudu maana yake ni ahadi. Mnaahidiana jambo na pengine mnasaini ahadi yenu, mnaiweka kwenye maandishi. Wahia, na hizi ahadi, ma ahalla Allahu wa ma harrama, ni zile ambazo Allah amehalalisha na ameharamisha. Wa ma farada fil Qur'ani kulla, na zile ambazo amefaradhisha kwenye Qur'ani yote. Umesema jambo fulani nimekatazwa, na unajua umekatazwa, timiza ahadi yako kwamba hili ulilokatazwa maana yake ukatazike, sifanyi, naacha, nimekoma, nimetubu. Kuna jema ulipokuwa katika mazingira ya furaha ukasema hili nitalifanya, siachi, sitaacha kulifanya, Maana yake ndo unaahidi. Timiza ahadi yako, shikamana nalo ulifanye. Mina takalifi, katika zile takalifu za kisheria, Allah ameamrisha mambo, ameharamisha mambo. Wameitwa watu kwa lugha ya imani, enyi waumini, mmeharamishiwa jambo fulani, na mumin kauli yake inakuwa sami'na wa atana, ni tumesikia na tutatii, ni ahadi pia. Kwa hiyo kitu ulichoharamishiwa inatakiwa ukione kama chongo ya mkweo, ujiharamishie kweli. Kitu umeruhusiwa au umeamrishwa na ukakubali hiyo amri, unatakiwa tena isije siku ukaichoka ukaikifu ukasema hii mbaya sitekelezi. Uwe mkweli kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kwenye Suratu Tauba. Enyi waumini, ishini maisha ya kumwogopa Allah, muogope kumkosea, na kuweni wa kweli kwenye yale mnayoyakubali au mnayokubaliana baina yenu na Mola wenu, au mnayokubaliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe kati ya mtu na mtu. Kunu ma'as sadiqin, kuweni wa kweli, mkiahidi mutimize ahadi zenu. Kwa hiyo Ibn Abbas amesema hivyo, hiya ma ahalla Allahu wa ma harrama, ni mambo ambayo Allah amehalalisha na mambo ambayo Allah ameharamisha. Wa ma faradha, na mambo ambayo amefaradhisha akasema ni faradhi, fil Qur'ani kulli, kwenye Qur'ani yote. Mina takalifi wal ahkami, katika mambo ambayo ni taklifu, majukumu tuliyopewa na hukumu alizozileta Allah subhanahu wa ta'ala zitekelezwe. Kwa hiyo agizo la kwanza kwenye hii aya ya kwanza limeishia hapo, kuweni wa kweli kwenye kutekeleza ahadi. Enyi waumini, tekelezeni ahadi, heshimuni mikataba, makubaliano. Alafu ikaendelea aya, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, mmehalalishiwa, Allah yuradhi nyinyi kutumia viteweo vya wanyama hoa. Washirikina walikuwa wameklasify wanyama hawa hawa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, lakini na wao walijiwekea sharia za ajabu ajabu. Ngamia akawa hivi haruhusiwi kuliwa, mbuzi aliyezaa hivi haruhusiwi kuliwa nyama yake na wanaume, watakula wanawake. Akiwa hivi watakula wanaume, wanawake hawali. Wakajiwekea taratibu za ajabu ajabu, na jambo likiwa linatekelezwa katika jamii ya watu wakalizoea, ndio inakuwa urfu nas. Kwa hiyo kuna mambo walikuwa wanaishi nayo watu wakati wa ujahilia, hata walipoingia kwenye Uislamu ikawa ni mazoea, ni ada. Kuja kwa hizi aya ndo zilikuwa zinawanyoosha, achaneni na mambo yenu ya kijahilia, fateni utaratibu huu. Kwa hiyo hawa wanyama mmehalalishiwa, ni wanyama halali kwenu. Uhillat lakum, wamehalalishwa kwenu, bahimatul an'ami, wanyama hawa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa hawa hawa wanaweza kuwa haramu kwenye mazingira yale mliosomewa. Na mazingira hayo yatakuja kwenye aya ifuatayo, aya ya 3. Bahimatul an'am, albahimatu ma la yantiqu au ma la nutqa lahu. Bahima ni mnyama ambaye kwa kawaida haongei, hana lugha inayoeleweka. Wanyama wenyewe kwa wenyewe wana mawasiliano, wanajua wanavyowasiliana, lakini binadamu hufahamu lugha yao. Nafahamiana? Kwa hiyo bahima ma la nutqa lahu ni wanyama ambao kwa kawaida hawaongei. Lima fi sautihi min al-ibham, kwa sababu sauti yake mnyama ni sauti tata, sauti ya fumbo, huelewi anasema nini, anataka nini.
Labda wenyewe ndo wanaelewana. Hata kuku wana lugha, anaongea na wanawe, jifiche, wanajificha, njoo, anakuja, njoo ule, anakuja, anakuja mjo wa kula, lakini wewe humfahamu. Kwa hiyo inaitwa bahima kwa sababu kuna ibham, kuto kufahamu ufasaha wa lugha anayoongea. Wal an'am, na hii an'am jamu naam, jamu naamun ni jamu, an'am ni jamu ya neno naamun. Naamun akiwa mmoja, an'am wakiwa wengi. Wahia, na hawa wanyama wanaoitwa an'am, al-ibilu walbaqaru walghanamu, ni ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Al-ibilu ni ngamia, walbaqaru ng'ombe, walghanamu ina apply hawa mbuzi na kondoo wote ndo wanaitwa ghanam. Hawa ndo wanaitwa kwa jina moja an'am. Wanyama mara nyingi binadamu wanafuga. Hawa mmehalalishiwa, uhillat lakum, mmehalalishiwa enyi waumini, bahimatul an'ami, hawa wanyama hawa wanyama hoa ambao hawaongei, illa ma yutla alaikum, ila hawa hawa hawatakuwa halali kwenye mazingira yale mliyosomewa. Yani maana yake ubiha lakum aklal an'ami, imehalalishwa kwenu kula nyama za wanyama hawa wanaoitwa an'am, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ubiha lakum, imehalalishwa kwenu aklal an'ami, kula nyama za wanyama hoa. Wahia, na wanyama hawa, alibilu ni ngamia, walbaqaru na ng'ombe, walghanamu na kondoo na mbuzi. Baada dhabhiha, mmeruhusiwa kula nyama zao baada ya kuwachinja. Yani kuna ibada maalumu mmefundishwa ya kumtayarisha mnyama awe halali kuliwa, achinjwe kwa utaratibu ambao dini imeweka. Mkichinja wanyama hawa mmeruhusiwa nyama zao kula. Illa ma hurrima alaikum, isipokuwa hawa hawa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo hamtahalalishiwa kwa mazingira yale ambayo mmeambiwa yakiwa hivi atakuwa mnyama huyu ni haramu kula nyama yake. Ma hurrima alaikum, kuna mazingira ambayo mmeharamishiwa wanyama hawa hawa kula. Fi hadhihi surati, kwenye sura hii hii. Wahia, na wanyama ambao mmeharamishiwa, hata kama ni ng'ombe, ngamia, mbuzi au kondoo, atakuwa haramu kwenye mazingira haya. Almaitatu, akiwa ni mnyama ambaye kafa mwenyewe, hamtakiwi kula mzoga, si salama kwa afya zenu, na Allah haruhusu kitu ambacho hakiko salama, kina madhara, hakina faida. Akifa mwenyewe anakuwa sio safi kwa kitoweo, japokuwa watu wanakula nyama waliokufa, lakini Allah kakataza kwa waumini. Wadamu, na amekataza damu, imeelezewa dama masfuha. Kama umemchinja ile damu ukakinga ukasema inafaa kwa msosi, damu ile haifai kwa chakula. Walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe imeharamishwa. Hata ukiona imenona vipi, nguruwe hafai kwa chakula cha binadamu. Ila akhirihi, mpaka mwisho wa orodha ya wanyama hawa. Huyu nguruwe katajwa separately, lakini hao waliohalalishwa wanakuwa haramu kwenye mazingira ambayo yatatajwa hapo chini kidogo. Uhillat lakum, mmehalalishiwa bahimatul an'ami, kula wanyama, nyama ya wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao mmesomewa katazo lake. Ghaira muhilli saidi, pasi na kujihalalishia kuwinda. Wa antum hurumun, mnapokuwa mko kwenye mazingira ya ihramu, mmekusudia hija, mshahirimia hija, mnakatazwa kuwinda mnyama, kuua chochote.
Uhillat lakum hadhihi al-ashya, vitu hivi mmehalalishiwa kimsingi, min ghairi an tastahillu as-saida, lakini mtakula bila ya kujihalalishia kuwawinda. Wa antum muhrimuna, wakati mnapokuwa mmehirimia hija. Inna Allaha, hakika ya Allah, yahkumu ma yurid. Unaweza ukajiuliza maswali, kwani kuna tatizo gani? Ina maana mimi nikihirimia hija nisile kitoweo, si hichi hapa nishakipata. Mazingira yanabadilika. Kuna baadhi ya maeneo mwenyewe mwenye kuweka sharia kaweka restriction kwenye mazingira haya, msifanye jambo fulani. Sasa wewe usipitishe akili yako ukatumia elimu yako ukataka kusema hili na hili sawa sawa, kwani lina tofauti gani? Allah kamalizia alichoamua yeye mkiheshimu, kwa sababu inna Allaha yahkumu ma yurid, Allah huamua anavyotaka. Kakupangieni hivi na hii, haya ndiyo maamuzi yake. Mnapaswa kama waumini muheshimu maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yahkumu ma yurid, ay yaqdi fi khalqihi bima yashau. Allah siku zote huhukumu, huamua, kuwaamulia viumbe wake analolitaka yeye. Yeye ndo kaumba, hujaja mwenyewe hapa. Umetengenezwa tumboni kwa mama, kizani, hukuwa na uwezo wote, kakuandaa aliyekuandaa, kakuleta hapa. Baada ya kuja hapa usijione una akili sana ukaona hata yeye umemzidi maarifa. Yeye hukupangia anachotaka na uheshimu mpango wake. Inna Allaha, hakika ya Allah, yaqdi fi khalqihi, huwaamulia viumbe wake, bima yashau, lolote analotaka kuwaamulia. Liannahu alhakimu, kwa sababu Allah ni mwenye hikma, anajua kuliweka jambo mahala pake. Vile anavyolipanga yeye ndiyo vizuri zaidi, na hakuna vizuri kuliko hivyo. Fi amrihi wa nahyihi, anahukumu kwa hikma kubwa kwenye anayoamrisha na anayokataza. Aliyokuamrisheni ndio yanayo kheri na manufaa na nyinyi, aliyokukatazeni hayana kheri na manufaa na nyinyi, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Mfateni anayejua kwenye aliyokupangieni. Aya ya pili, hiyo ya kwanza imeishia hapo. Aya ya pili inasema ya ayyuhalladhina amanu, imeanza vile vile kwa address ile ile, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyavunjia heshima, kuyaondolea utukufu aliyoyapa utukufu Allah. Ukiambiwa hii nyeupe, itambue ni nyeupe, hata kama macho yako yatakuwa yanaona tofauti. Vile ulivyoambiwa ufanye vivyo hivyo. Hiki hakitakiwi, usiseme kwani kina shida gani, mbona kiko sawa sawa na hichi kitu fulani. Kama walivyosema Mayahudi walipoharamishiwa riba, wakasema kwani riba na biashara si ndio ile ile tu? Biashara nanunua mzigo, naongeza faida, napata faida, na riba nakopesha, alafu anayenikopa akileta anilipe na faida. Akili yake imemtuma hivyo. Lakini Allah anasema ndiyo, wewe unaona hivyo, lakini wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Wewe unasema riba na biashara ni kitu kimoja, ndo ile ile. Allah kavitofautisha, biashara kahalalisha, riba kaharamisha. Heshimu hivyo. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyaondolea utukufu aliyoyawekea utukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Msiyavunjie heshima matukufu ya Allah. Yani la tastahillu hurumati llahi, msijihalalishie kuyaondolea utukufu na heshima aliyoyapa Allah utukufu na heshima. Kitu choambiwa hichi kizuri kitukufu, kitambue hivyo, usije hichi kibovu hakina maana.
Wala ta'tadu, wala msipindukie mipaka mkafanya tofauti na mlivyoelekezwa. La ta'tadu hududahu, musikiuke mipaka ya Allah. Umechorewa mpaka, wewe cheza huko huko, usivuke ukaja huko. Wewe ukasema mimi ninaweza kwenda kule, nitakwenda na nitafanya nitakavyo. Alichokiwekea restriction, mkiwekee restriction. Ulipoambiwa huku usije, usende. Msikiuke mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, yoyote anayejipa ujasiri wa kukiuka mipaka ya Allah, huyo kaidhulumu nafsi yake mwenyewe. Alitoishia hapo hilo jambo. Ukaona nishafanya itakuwa nini? Itakuwa jambo, hata kama unaona linachelewa, lakini litakuwa jambo. Msikiuke mipaka ya Allah, heshimuni mliopangiwa. Qala Al-Hasan al-Basri amesema, yani Allah anakusudia sharai'ahu, sheria zake alizokuwekeeni. Mmewekewa sharia. Hata Mtume kaambiwa kwenye aya nyingine, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha wewe mtume wa mwisho tumekujalia katika kuusimamia umma wako huu, mwenendo wa maisha tuliyokupa unalindwa na sheria maalum. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha tumekujalia wewe mtume wewe kwamba unaendeshwa na sharia min al-amri. Sharia inasaidia kudhibiti mwenendo wa maisha ya watu wako. Dini hii inalindwa na sheria. Fatabi'aha, fuata utaratibu huo, zitumie sharia hizo kuulinda mwendo wa maisha ya watu wako. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate akili za watu wasiojua. Ahwa inakuwa ni personal interest za watu. Watu wanakaa kwenye mabunge yao, kwenye mabaraza yao ya wawakilishi, ukasikia wanatunga sharia, wanatunga sharia. Sharia za Allah zipo, na wengine huwa wanajinasibisha na imani, hawazitaki wala hawazitumii, wanatunga za kwao mpya, na wakati mwingine huwa zinapingana na hizi za msingi. Sasa Mtume kaja kakuta watu wana dola zao, wana serikali zao, wana taratibu zao. Kwa hichi alichopewa, kaambiwa tumekupa mwenendo wa maisha, ndo dini, ijapokuwa watu wana dini zao. Tumekuletea sharia za kugovern mwenendo huu, hata kama watu nao kwenye dini zao wana sharia zao. Usije ukajiona mimi kwa hapa sina nguvu, niko kwenye mamlaka ya watu. Kwa hiyo ili nipate salama mimi na watu wangu, niheshimu walichoamua watu, urfu nasi na pawa. Hayo ni matamanio yao, ni mazao ya akili zao. Mtume kaambiwa wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, huruhusiwi kufuata akili za watu wasiojua. Fata hichi ulichopangiwa, kifanyie kazi, kisimamie ipasavyo. Usifuate akili za watu ambao hawajui faida iko wapi na hasara iko wapi, kweli ni ipi na uongo ni upi. Wao wanayakwao wanayakweza, yanakuwa yako juu. Yaliyotoka kwa aliyewaumba wanayadharau, wanayapiga vita. Sasa usije ukasema we basi bora tu waheshimu hawa kwa sababu wana nguvu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hata ukiwaheshimu hawawezi kuja kukusaidia adhabu utakayopewa na Allah kwa kutokufuata maagizo yake. Unaweza kusema naheshimu taratibu za nchi, sawa, lakini ukiziheshimu hizo unayakanyaga maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu yeye ndo mtume, kaambiwa anapewa dini ishinde dini nyingine zilizopo. Kwa hiyo yeye asimamie alichopewa na akipige kiki mpaka kiwe juu, liyudhhirahu ala dini kulli, dini aliyopewa ishinde dini nyingine zote. Walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia.
Kwa hiyo kaonywa, akaambiwa wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate sharia ambazo ni matamanio, ni akili za watu ambao hawajui haki iko wapi. Innahum, hawa watu hata ukiwatii, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawaji kukusaidia chochote katika utakayohukumiwa wewe na Allah. Hawawezi kuja kusema huyu simwadhibu kwa sababu sio kosa lake, sisi tulikuwa tuna mambo yetu, kafuata utaratibu, kwa hiyo hajakosea. Hayo yao Allah kayaona, kayafelisha, kaleta ya kwake ambayo wao walipaswa wayaheshimu, wamekataa. Sasa wewe upaswi kuwafata wao, mfate aliyekutuma. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, hawa madhalimu wanaokataa haki ya Mola wao aliyewaumba, hawa wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe, wana mapenzi yanayoambatana na utiifu, wanatiiana wenyewe kwa wenyewe, wanaheshimu mazao ya akili za kiumbe, lakini hawaheshimu maamuzi ya Mola Muumba. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi ambaye wacha Mungu mapenzi na taa yao iko kwake. Waumini wote wanafata ya Allah Muumba, hawafuati ya viumbe hata kama yana nguvu, yamezoeleka. Kwa hiyo la tuhillu sha'air Allah bimaana sharai'u, msijihalalishie kuzivunja sheria za Allah, allati, sharia ambazo haddaha liibadihi, ameziweka ili zitumiwe na waja wake. Sasa wale wanaotakiwa wazitumie, wazitumie, usiseme kwa mazingira ya hapa kwetu hizi haziwezekani. Zinawezekana, ndo mfanye ziwezekane. Waqala Ibn Abbas, na Ibn Abbas naye amesema, ma harrama alaikum fi hali lihrami, yale ambayo Allah amekuharamishieni msiyafanye mnapokuwa mmehirimia hija, basi msiyafanye kweli, maana mkiyafanya itakuwa mmeyavunjia heshima matukufu ya Allah. Amri tekelezeni, kutokutekeleza mmevunja heshima kwenye matukufu ya Allah. Katazo jizuieni, maana mkifanya mlilokatazwa mmeyavunjia heshima matukufu ya Allah. Kwa hiyo kama waumini hawapaswi kufanya hivyo. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyaondoshea utukufu yale ambayo Allah ameyapa utukufu. Yaheshimuni na muyatendee kazi. Wala shahra alharama, wala msivunjie heshima mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Wala alhadia, wala msikivunjie heshima kichinjwa ambacho kimeteuliwa kwa ajili ya ibada. Wala alqalaida, wala msivivunjie heshima vile vichinjwa ambavyo vimewekewa alama kwamba hichi kinakwenda kutumika kwenye masala ya ibada ya hija. Sema huyo mbuzi huyo niuzie mie, yule kesha kuwa ana anwani, ana matumizi maalum. Au usifanye kitu tofauti na kilivyokusudiwa, hasa kwenye mazingira kama hayo ya hija. Mnatakiwa muwe makini. Wala tastahilu shahra alharama bilqitali fihi, msijihalalishie mwezi katika miezi mitukufu mkavunja heshima ya mwezi mtukufu kwa kufanya vita. Mwezi mtukufu unatakiwa upewe heshima yake, hairuhusiwi kufanya vita, magomvi ndani ya mwezi mtukufu. Wala ma uhdiya ila albaiti, wala hamruhusiwi kukivunjia heshima kichinjwa mnyama ambaye ni hadia, anapelekwa kwenye nyumba tukufu, atatumika kwa matumizi ya kiibada. Au kulida biqiladatin, au mnyama ambaye kawekwa alama tagi ile, liyurafa, ili ajulikanwe annahu hadyun, mnyama huyu anaenda kufanyiwa ibada. Kuna mambo ya kuchinja chinja kule. Kwa hiyo vile vilivyotengwa kwa ajili hiyo ya shughuli maalum mvibakishe kwenye kule ambako kimetengewa. Hivi vitu msivunje heshima yake Bitaarudhi lahu, kwa kuviingilia kati, mkavibadilishia matumizi. Wali ashabihi, wala wenyewe ambao wamevimiliki na wanataka wakavitumie, msiwataaradhi mkapangua matokeo mkafanya tofauti. Kama kulikuwa kuna wababe wanafanya hivyo ndani ya waumini, baada ya kushuka aya walitakiwa waheshimu, wawe na discipline, wasifanye tofauti na hivyo walivyopangiwa. Wala amina albaita alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, yani katika mambo mnayokatazwa kuyavunjia heshima, wala amina albaita alharama, msifanye fujo kuwafanyia watu ambao wamekuja kwenye nyumba tukufu, wamekuja kwenye mji wa Maka kwa ajili ya ibada. Inawezekana mna magomvi yenu huko nje mijini kwenu, huko mitaani kwenu, ukasema kanikimbia siku nyingi hapa, leo nimempatia, ukafanya mauaji au ukajeruhi mtu mahala pale. Allah akasema magomvi yenu yaishie huko huko, hapa mahala man dakhalahu kana amina, anaingia hapa yuko kwenye amani. Msifanye fujo ya aina yoyote hapa. Hapa hakamatwi muhalifu hapa, wala hapigwi mtu hapa. Kwa hiyo wala amina albaita alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, maana yake wala tastahillu qitala alqasidina ila albaiti, wala tastahillu, wala msijihalalishie qitala alqasidina ila baiti llahi, msijihalalishie kupigana vita au kuwapiga watu ambao tayari wamekusudia kuiendea nyumba ya Allah. Ukaona nimempatia hapa na malizana naye hapa hapa. Waumini msifanye jambo hilo. La tastahilu qitala alqasidin, msijihalalishie kupigana na watu waliokusudia, waliotiania ila baiti llahi alharam, kuiendea nyumba tukufu ya Allah, lihajin au umratin, wanakwenda kufanya ibada ya hija au kufanya ibada ya umra. Hawa ni wageni wa Allah, wako salama, wanalindwa. Kwa hiyo ole wako ufanye tofauti, hata kama ni adui yako, uadui wenu uweke kando. Akishakuwa mtu yuko kwenye hali hii, hutakiwi umtaaradhi kwa baya lolote. Naha taala, amekataza Allah mtukufu anil igharati alaihim, kuwashambulia watu, au saddihim, au kuwazuia watu, anil baiti, wasiingie katika nyumba tukufu ya Maka. Amekataza watu kuwashambulia watu au kuwazuia watu, ambia we toka nenda zako hapa usiingie. Ule ni mji wa watu wote. Sifa ya imani ndo inayoangaliwa. Msifanye mashambulizi ya aina yoyote kwa wageni wa Allah. Kama kana ahlul jahiliyati yafalun, nyinyi waumini msifanye kama walivyokuwa wanafanya watu waliokuwa katika ujahilia. Mtume na masahaba wake walizuiliwa kuingia Maka. Si kitendo kizuri, Allah hakukipenda, lakini kwa hikma hawakuambiwa wafanye fujo, wakarudi. Na Mtume akatia mkataba wa Hudaibia mbovu mbovu kabisa, hata masahaba wake wakachukia, lakini alikuwa kwa uwezo wa Allah kaona mbali, akasema basi tutarudi, tutakuja mwakani kama tulivyokubaliana. Na wanyama wao wakawachinja nje ya eneo ambalo walipaswa wakachinjwa. Sasa wajahili walifanya hivi, nyinyi waumini mnakatazwa vitu kama hivi, msije mkafanya. Wa idha halaltum fastadu, mkishamaliza tahalluli ya ibada zenu mnaweza mkawinda, lakini wakati mko kwenye ibada mmeshahirimia, amruhusiwi kuwinda wanyama. Yani idha tahallaltum, mkishatoka katika ibada ya hija, min alihrami, mkatoka kwenye ihram zenu, ile nia ya kufanya ibada ikimaliza muda wake, Faqad ubiha lakum saida, hapo mtakuwa mmeruhusiwa kuinda wanyama njiani. Ukishatia nia ya kwamba mimi ni haji, hivi vitu huruhusiwi kufanya. Ukishamaliza manasik, ibada yako yote ushamaliza, basi baada ya tahallul utaruhusiwa kufanya uindaji. Wala yajrimannakum, aya inaendelea kusema wala yajrimannakum, isikupelekeeni kufanya jarima. Jarima ni makosa ya makusudi, jinai. Yasikupelekeeni kufanya makosa mkaingia dhambini mkamkosea Mola wenu. Shana'anu qaumin, magomvi yenu mliogombana na watu, kwamba kuna jamaa tumegombana, hawa ni maadui zetu. Sasa kwa sababu tumekutana nao hapa leo, ndo siku yetu ya kulipiza kisasi. Yasikupelekeeni kufanya makosa shanaanu qaumin, magomvi yenu na watu. Shanaanu maana yake albughdhu, ni chuki. Huyu jamaa mimi namchukia na yeye ananichukia, hatuelewani, mgomvi wangu. Kwa hiyo magomvi yenu na watu yasikupelekeeni kufanya makosa. Yaani nyinyi mkisema mnalipiza kisasi, hata kama mlidhulumiwa huko nyuma, lakini hapa si mahala pa kulipiza kisasi. Mkifanya hilo itakuwa mbele ya Mola wenu ni dhambi, mtakuwa mmekosea. Kwa hiyo msije mkaingia makosani kwa sababu ya kuzingatia magomvi yenu na watu. Ansaddukum anil masjidil harami, hawa mwaka juzi walituzuia tusiingie msikiti mtukufu, leo tumeingia, watatutambua sisi nani. Hapa sio pa kuonyeshana visasi, sio pa kusema leo atanitambua. Magomvi yenu yamepita, yaacheni huko huko. Yasikupelekeeni magomvi yenu na watu kuingia kwenye makosa. Sababu ansaddukum anil masjidil harami, walikuzuilieni kuingia kwenye msikiti mtukufu. Antaatadu, magomvi yenu haya yasikupelekeeni mkafanya dhulma. Mkifanya hili jambo mbele ya Allah itakuwa nyinyi ndo mmekosea, na kama mtafanya kosa hilo hapa itakuwa mmefanya dhulma ya kujidhulumu nafsi zenu wenyewe. La yahmilannakum, yasikuchukueni bughdhu qaumin, magomvi yenu na watu, chuki yenu na watu. Kanu qad saddukum anil masjidil harami, watu ambao mwaka jana kipindi kilichopita walikuzuilieni kuingia kwenye msikiti mtukufu wa Maka. Kwa hiyo chuki zenu kwa kitendo mlichofanyiwa kisikupelekeeni ala an ta'tadu alaihim, mkawadhulumu, mkasema leo tunalipiza. Hapa sio mahala pa kulipiza. Fanyeni mlilokujia, mtafute radhi za Mola wenu. Hapa hapatakiwi kufanywa makosa makosa kama hayo. Kwa hiyo jitahidini kuchunga nafsi zenu na kufanya makosa yanayoepukika. Wataawanu, wanahutubiwa waumini. Aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo enyi waumini, wataawanu ala albirri wattaqwa, hamasishaneni, shirikianeni, saidianeni katika kuhimizana kuwa nyinyi muwe watu wema na muwe mnaishi maisha ya uchamungu. Kampeni yenu mupigane kampeni, musaidiane juu ya kusimamisha birri, wema, watakwa na uchamungu. Kwa hiyo saidianeni kwenye hayo mambo ya kheri. Wala taawanu, wala msisaidiane au msishirikiane ala alithmi, kwenye mambo ambayo mkayafanya yanakuwa ni dhambi. Msisaidiane kwenye dhambi. Wal udwani, na msisaidiane kwenye kuonyeshana uadui. Mambo mabaya hamtakiwi muonyeshe ushirikiano, mazuri ndo mnatakiwa muonyeshe ushirikiano. Kwa hiyo saidianeni katika masala ya wema na uchamungu, wala msisaidiane kwenye masala ya dhambi na uadui. Ai, maana yake taawanu ala fi'li alkhairati, saidianeni, hamasishaneni katika kufanya mambo ya kheri. Wa tarki almunkarati, Na saidianeni na hamasishaneni katika kuacha mambo maovu, munkarati. Juhudi yenu iwekeni huko, muamrishane mema na mkatazane mabaya. Wala kulli ma yuqarribu ila Allah, saidianeni na muhamasishane kufanya kila jambo ambalo linakukaribisheni kwa Allah. Hamasishaneni kwenye mambo ambayo mkiyafanya Allah anaridhika na nyinyi, mnakuwa mmejisogeza karibu yake, kutaka radhi yake na mapenzi yake. Mambo mazuri saidianeni, lakini mambo mabaya msisaidiane. Usitoe ushirikiano kwenye jambo ambalo ni shari baya. Kama muumini huwa ni mtu mwenye ushirikiano, kuwa very cooperative kwenye masala ya kheri, mambo ya uchamungu, lakini usiwe cooperative kwenye masala ya shari, maasia na dhambi. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuogopa kurudi kwake hali ya kuwa kakasirika. Kwa hiyo uwe muangalifu katika maisha yako kwa kufanya mambo ambayo yanatakiwa yenye faida, na ujitahidi kuachana na mambo ambayo hayatakiwi kwa kuweni hasara. Hiyo ndo takwa Allah, kumcha Allah au kumwogopa Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah enyi waumini. Inna Allaha shadidul iqab, eleweni Allah ni mkali wa kuadhibu. Ukenda kwake kama unastahiki adhabu, yani ndo utaipata hiyo adhabu. Ukishakuwa unastahiki, wewe utaipata hiyo adhabu yake. Hasa ogopa kurudi kwake akakuadhibu. Jipange mapema, chunga kuwa mwerevu wa kupanga na kuchagua, hili linafaa, hili halifai, hili lina faida, hili lina hasara. Hayo ndo maisha ya takwa Allah, ya kumcha Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Yani maana yake khafu iqabahu, ogopeni adhabu zake. Ittaqullah, yani khafu iqabahu, ogopeni adhabu zake Allah. Fa innahu ta'ala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake ni kali. Hamna ujasiri wa kwenda kuvumilia, lakini itabidi muzipate tu. Fa innahu ta'ala, kwa sababu hakika yake Allah mtukufu, shadidul iqabi, ni mkali wa kuadhibu, liman asahu, kwa mtu aliyeasi maagizo yake. Kakwambia jambo ukafanya tofauti, ukienda kwake hajaridhika, atakuwa hana huruma na wewe, atakuadhibu adhabu kali. Kwa hiyo ogopa hayo matokeo ya kurudi ukawa umejipeleka katika mazingira ya kuadhibiwa. Kwa leo naona tuweke hapo, ila kama dasturi narudia mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Allahumma ja'alna minhum. Aufu bil uqud, mnapoahidiana mambo tekelezeni ahadi zenu. Sawa sawa kama ni ahadi baina ya mtu na Mola wake au ni ahadi baina ya mtu na binadamu mwenzake. Tekelezeni ahadi, heshimuni mikataba, makubaliano. Uhillat lakum bahimatul an'ami, hawa wanyama hawa mmehalalishiwa nyama zao, chinjeni na mle nyama zao. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa hamjahalalishiwa wale mliosomewa kwamba hawafai. Hata kama ni ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, kuna mazingira kwa wanyama hawa yanakuwa hawafai kuliwa. Lakini mkichinja kwa utaratibu wa kiibada, hawa wanyama mmeumbiwa nyinyi, chakula kwenu, mmehalalishiwa, kuleni nyama zao. Ghaira muhilli saidi, lakini msikusudie kuwawinda. Wa antum hurumun, wakati mko kwenye ihram, mmehirimia ibada ya hija. Msiwinde mnyama yoyote wakati mmehirimia ibada ya hija. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Kama utajiuliza kwani kuna tofauti gani kati ya hivi na hivi, Jawabu ni hiyo, inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah siku zote huhukumu, huamua, huagiza analotaka. Hapa kakuamrisheni hivi, tekelezeni hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyavunjia heshima matukufu ya Allah. Msijifanye mna right ya kufanya mtakacho kwa sababu mmepewa akili na akili zenu zimekutumeni kusema hili jambo ni sawa tu, halina tatizo. Heshimuni yale mlioambiwa, msifanye mnavyoona nyinyi sawa. Msijihalalishie kuyavunjia heshima matukufu ya Allah. Wala shahra alharama, wala msijihalalishie kuivunjia heshima miezi mitukufu. Miezi mitukufu ibakie inatukuzwa na nyinyi. Wala alhadia, wala msijihalalishie kumisuse vichinjwa ambavyo viko kwa ajili ya ibada, mkavitumia kwa njia nyingine tofauti. Wala alqalaida, wala wale wanyama ambao tayari wameshawekwa alama kwamba hawa ni kwa ajili ya ibada, zile alama zao msizidharau, waheshimuni na watumike kwa vile walivyokusudiwa. Wala amina albaita alharama, wala msijihalalishie kuwadhuru, kulipiza visasi, kuwasumbua, kuwarejesha watu waliokusudia kuiendea nyumba tukufu, wameenda hija. Usiwe mtu msumbufu kwa haji. Yani hata wale maasikari wa kule wanakuwa wapole sana, hawapigi mtu, hawadhuru mtu, bali wanatoa msaada inapobidi. Najua pale hapigwi mtu. Wala amina albaita alharama, wala msifanye madhara, msiwavunjie heshima watu walioikusudia nyumba tukufu kwa ajili ya ibada. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wameenda pale watu kutafuta fadhila kutoka kwa Mola wao na kutafuta radhi za Mola wao. Kwa hiyo wale ni wageni wa Allah, waheshimiwe. Wa idha halaltum fastadu, mtakapomaliza ibada zenu mnaweza mkawinda. Mshamaliza ibada zenu mnawinda, mmekatazwa kuwinda wakati mko kwenye ibada. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yasikuingizeni kwenye makosa magomvi yenu na watu. La yajrimannakum, yasikuingizeni kwenye makosa shana'anu qaumin, magomvi yenu na watu fulani. An saddukum, kisa ni kwamba walikuzuieni anil masjidil haram, musiingie kwenye msikiti mtukufu. Makosa gani mtafanya? Antatadu, msiwadhulumu, msianze shari, msiwapige, msiwasumbue. Wataawanu ala albirri wattaqwa, siku zote kama waumini kuweni ni wenye kushirikiana, kusaidiana juu ya suala la wema na uchamungu. Hamasishaneni hayo, albir wattaqwa, hamasishaneni wema, muwe watu wema. Hamasishaneni uchamungu, muwe mna utaratibu na nidhamu ya kumwogopa na kumheshimu Mola wenu. Hayo ndio ya kuhimizana. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alithmi waludwani, kwenye mambo ya dhambi na uadui. Kampige huyu, kamzuilie huyu, huyu fulani muharibie hichi, fanya. Msisaidiane kwenye mambo kama haya nyinyi waumini. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwenye wema na ucha Mungu. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alithmi waludwani, kwenye mambo ya dhambi na uadui. Kama hiyo kuvunja mikataba, mmekubaliana jambo halafu jambo likafanywa kwa utaratibu mliokubaliana, wengine wakasema haiwezekani, pindua matokeo, piga hata ukiua 10 mpaka 15 sio tatizo. Sasa hapa unakwenda sivyo.
Heshimu utaratibu mmejiwekea, uheshimiwe utaratibu. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Leo unajiona uko huru, lakini siku ambayo utarudi kwake ukiwa umekosea, makosa yako uliyoyafanya ndiyo yatakayokupeleka katika adhabu za Allah. Na ushaonywa mapema, kuwa muangalifu, chukua tahadhari ukutaka. Kwa hiyo ogopa kurudi kwa Allah akiwa kakukasirikia au umemkosea. Ukirudi kwake umemkosea, utakuwa unastahiki kuadhibiwa, na Allah ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake ni kali. Kwa leo inshallah tutaishia hapo aya ya pili. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na makunywa kwamba wanasema kwamba kumpeleka mtu ahali wake hija, yeye akabaki huko huko, wanasema kwamba watu wanamfanyia tu. Sasa hii jambo lina ushahidi hili kwamba mtu akampeleka mkewe kule akabaki hapa hapa yasema hamjii mkewe, wasiende wawili. Sasa hapo mimi kwa sijafahamu hapa, au hajafahamu wao ambao wanazungumza kwamba ina.
Wewe ndo hujafahamu, hiyo ndo sahihi. Wewe hujafahamu. Mwanamke ni kiumbe aliyeheshimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya udhaifu wake anaweza akaingia kwenye matatizo. Umefahamiana? Wakati wowote ule kapata shida hii, na ni mwepesi akiwa na tatizo japo dogo la kuhitaji msaada. Umefahamiana? Na binadamu si kawaida kutoa msaada wa bure. Kuna watu huwa wanataniana huku mitaani nje na swali lako, lakini nikusaidie. Wanasema jamani, masara mbali, unaweza ukamwonyesha mapenzi mkeo, ukamnunulia gari la shilingi milioni 100 anaendesha barabarani, likiwa jipya haina shida, lakini wallahi siku ya kuja kumsumbua akapata pancha, atatoa shukurani kwa aliyemsaidia kubadilisha step ring. Sasa yule kaka kanisaidia. Sasa shukurani yake haiwi ya ndogo ndogo. Ile heshima yako wewe uliotoa milioni 100 itawekwa pembeni, atashukuriwa aliyeziba pancha au kabadilisha step ring. Wana udhaifu. Sasa Mtume ndo kasema hairuhusiwi mwanamke kwenda kuhiji peke yake mpaka afatane na mahrim yake. Kama anaenda kule na kaka yake, baba yake mzazi, au yeye mwenyewe, au mtu uliyemwamini katika wale maharimu waliotajwa, kwamba hata katika kuvaa ambiwa si vibaya akivaa nguo zake akapunguza mbele ya huyu na huyu na huyu. Hiyo ni amri ya Mtume. Kwa hiyo wewe jipange, ukiamua kwenda naye unaenda naye, nauli haitoshi akhirisha mpaka upate yako wewe na yake, ufuatane naye, kwani kuna tatizo gani? Lakini usiseme tu aende mwenyewe peke yake, kuna usumbufu, anahitaji msaada sometimes. Ni amri ya Mtume, haruhusiwi mwanamke kwenda hija mwenyewe peke yake, ila afuatane na mahrim yake. Mwongozo kabisa umenyooka huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jipange vizuri, utafute nauli za watu wawili. Usiseme mimi nishakwenda sasa hivi napeleka mke wangu. Tafuta na nyingine uende naye. Umeielewa hiyo? Haya basi ndio hiyo. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jeshi katika swali letu lile la kuhusiana na Kalala, tumesema kwamba utakuja kuuliza ile swali letu la kuhusiana na Kalala.
Haya, nilisahau kulifanyia matayarisho. Nikumbushe kesho insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.